Nimesikia watu wakisema eti usimwonyeshe mwanamke kama unampenda, kwa sababu ukimwonyesha unampenda atakutesa. Very stupid. Biblia yenyewe inaagiza mpende mke wako. We ni nani? Unapata wapi jeuli? Jeuli ya kutokumpenda mke wako unaitoa wapi? Kama Biblia imeshasema mpende mke wako, wewe jeuli ya kutokumpenda mke wako inatoka wapi? Ni pepo hilo. Ukiona haumpendi mke wako ni ibilisi mzima mzima yuko kazini. Jukumu ambalo sisi Mungu alitupa ni jukumu la kuwapenda wake zetu. Kila mwanamume amepewa jukumu la kumpenda mke wake. Kwa hiyo ukikuta mwanamume hampendi mke wake, amekimbia majukumu. Labda nikujuze kitu usichokijua. Huyo mwanamke ambao unamuona yupo yupo na mdharau, huyo ndiye alibeba baraka za familia yako na nyumba yako na watoto wako na uzao wako wote. Hata kama ni mama wa nyumbani, huyo ndiye amebeba baraka zako. Mpende mke wako. Wewe unataka ukampende mke wa jirani, utamweza? Brother, utamweza? Mimi nachojua vigezo na masharti kuzingatiwa. Airtel, Tigo, Voda zote ni vocha. Lakini vocha ya Voda haiwezi kaingia kwenye Airtel na Airtel haiwezi kuingia kwenye Tigo. Lakini zote ni vocha na zote zina namba. Wa kwako wewe ni wa kwako na wa mwenzio ni wa mwenzio. Just keep in your mind, brother, trust me. Penda mke wako. Love your wife. A favorite finger get a ring on it. Katika kitu utakosea ni kuto kumpenda mke wako. Ni makosa na ni dhambi kama ulivyojua dhambi zingine. Kama Mungu ametoa maelekezo afu umekiuka, hujatenda dhambi. Mwanamke yeyote ukimpenda anapendeza, brother. Usitamani vingine ukaviona vinapendeza, vinagharamiwa. Gharamia mke wako. Ukimpenda mke wako mtaishi maisha marefu, hata ma stress hayatakuwepo. Ukipenda, chukua ushauri wangu. Umegoma, utakufa kwa pressure.